Na nataka tuongelee hii hapa, hii inaitwa the pliers of plastic. Hii ni vifungo, wengi wanaita vifungo vya chawa, lakini sasa hivi ni vya plastic, sawa? Kwamba inakuwa hii hapa ndo vifungo na hii hapa ni mashine. Kwa hiyo wewe kama fundi cherehani, ni kwamba ni vizuri ukawa na hivi vitu, kwa sababu labda unawezekana unaweka vifungo kwenye nguo au labda unamtengeneza labda pedi. Hivi ndio vifungo ambavyo vinawekwa, kwa hiyo na mashine yake ni hii. Leo nitaenda kukuonyesha jinsi inavyofanya kazi. Hivi vitu vinapatikana madukani na kuna vile ambavyo vinauzwa vyote hivi hapa, seti nzima inauzwa hivi, na kuna ile ambayo inauzwa mashine kivyake na vifungo kivyake. Kwa hiyo inategemeana wewe unahitaji kitu gani kwa wakati huo. Hapa tufungue kwanza mashine yenyewe. Okay. So mashine inakuja na hizi hapa zinaitwa base. Sawa, hizi base zinakuwa tatu. Inakuwa hii hapa ndogo, kubwa na kubwa nyingine. Kwa hiyo zinakuwa size tatu, zinakuwa size tofauti tofauti kulingana na vifungo wewe hizi button ulizonazo ni za size gani. Inakuwa hivyo. Inakuja na hizi hapa, hii ni pini ya kukanyagia ile pini ya kifungo ya kukanyagia. Kwa hiyo zenyewe zinakuwepo tatu kulingana na ukubwa wa zile pini za vifungashio. Sawa? Inakuja na hii hapa screwdriver ambao unaweza ukafungua. Pia inakuja na hii hapa pini. Hii ni sindano yaani ukidunga hii inakupa mwanya wa kuingiza hii kifungo. Sawa? Pia inakuja na bezi nyingine hii hapa, yani nani nyingine ya kukanyagia kama hii mwichi mwingine wa kukanyagia. Kwa hiyo hii inaweza ikaharibika ukatumia hii hapa, au inawezekana labda umepoteza hii, lakini hii hapa ipo itatumika. So tuone jinsi inavyofanya kazi kwa haraka haraka. Na hii hapa ni seti yetu ya vifungo. Hapa zinakuwa rangi tofauti tofauti kama unavyoona, inategemeana utatumia rangi gani. Sasa mimi nataka nikuonyeshe jinsi inavyofanya kazi. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kama inavyofanya kazi. Na vifungo vyetu ni hivi hapa. Sawa? Hivi vifungo zinakuwa jumla zinatakiwa ziwe pisi 4. Sawa? Zinatakiwa ziwe pisi 4. Nikiwa na maana kwamba pisi 4 hizo itakuwepo pisi ya juu na itakuwepo pisi ya chini. Kwa hiyo zitakuwa set, itakuwa hivi. Pair hivi na hizi hivi. Sawa? Ambapo hii inakuja na mkanyaga huyu hapa, inafunga hivi. Ikikaa hivi inafunga. Kwa hiyo hizi ni base za kusupport. Sasa utafanyeje ili kutumia? Mimi nitakuonyesha kwa kutumia kamba hii hapa, kwamba utachukua hii hapa, sawa? Unadunga hivi, sawa. Ikishatoka hivyo utachukua bezi unapachika pale ulipodunga ile na sindano, inakuja nje hivi, alafu unachukua kifungo cha upande mmoja unaweka hivi, na unachukua mashine yako unaiwekea hivi. So unaona bezi hii hapa ndo inakuja kwenye bezi na hii nyingine inakuja kwenye pini. Kwa hiyo utaweka hivi. Ukishaweka hivi unaminya. Unaminya kwa nguvu. Ukiminya kwa nguvu tayari inakuwa imeshakaa. Kwa hiyo inakuwa hivi. Vivyo hivyo upande wa pili pia unatoboa hivi, unachukua bezi unaweka hivi kama unavyoona, alafu unachukua hii, unahakikisha uangalie vizuri, kwa sababu hii ukigeuza hivi haitofunga, lazima uigeuze hivi, sawa, ili shimo liwepo linaangalia, kwa sababu huku yani hii hapa niseme ni ya kike, hapa ni ya kiume. Kwa hiyo ili shimo linatakiwa liangalie juu na hii ili tumbo liangalie chini. Kwa hiyo tunafanya hivi. Hapo unatakiwa uwe unakuwa makini sana kwenye kuviweka hivi. Ukienda vibaya haitofanya kazi. Sawa?
Hapa unabonyeza nguvu, unakaza, yani unakaza mkono wako hivi. Ndio maana hapa unaona kuna spinning inacheza. Sawa, baada ya hapo tayari unakuwa umemaliza. Sasa hapo utakachokifanya ni kwamba utafunga hivi. Tayari imefunga. Kwa hiyo sasa kwa wale ambao ni wazalishaji wa pads, labda shati au zile diaper za watoto, hivi ndio vifungo mara nyingi vinatumika kwa sababu hivi havina chuma. Kile chuma kinaweza labda ikasababisha kutu, ikaleta madhara mengine, lakini hivi havina kutu wala ni plastic kama plastic unavyoiona. So na seti yake nzima inakuwa hivi hapa kama unavyoona. Kwa hiyo unaweza kubadilisha hizi bei zote unabadilisha. Hebu mfano tuende tufungue labda hii hapa, tubadili hii, tubadili labda vitu, labda hichi hapa kimeharibika, utafanyeje? Cha kufanya ni kwamba unapush hivi, alafu unafungua huyu. Kwa hiyo unatoa hivi, uhakikisha unapoachia hapo unaachia kwa taratibu ili isifyatuke. Hivi unaweza ukachomoa huyu, sawa? Huyu hapa ukatoa hivi, ukatoa huyu, ukaja ukamweka huyu. Sawa? Kwa hiyo ni rahisi tu, inabadilika tu kama kawaida. Na huyu, au unaweza labda ukatoa hii, unachukua nyingine hapa unapachika. Sawa? Kwa hivyo vyovyote vile utakavyohitaji wewe, unaweka hii labda au unaweka hii. Hii hapa, sawa. Hivyo vyote utakavyohitaji wewe au nini unataka kufanya wewe. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa baada ya hapo tena unamrudisha hivi, unamrudisha hivi. Sawa, Unaangalia tena, unaweka hapa vizuri. Kabla ya hapo unaweka kwanza spring. Unachukua nati au screw unairudishia tena mahala pake. Unahakikisha imekaza kama hivyo. Pia ukitaka kubadili hii hapa ni hivyo hivyo, unafungua hapa, unatoa huyu, alafu unafanya kumvuta huyu naye pia anatoka. Unaweza ukamchange, ndio maana unaona ziko tatu, kwamba utaweka ya kwako ambao unataka kuiweka kwa size ya hizi button ulizonazo wewe. Sawa, eh? Kwa hiyo ni virahisi sana kwa mtu labda ambaye anataka kuwa anaweka vifungo mwenyewe, hataki kwenda labda kuwekewa vifungo, maana kuna muda unaweza kwenda kuwekea vifungo unakuta watu wako busy. Kwa hiyo unashindwa, nguo za wateja zinashindwa kwenda au bidhaa zako zinashindwa kwenda kwa niaba kwamba watu wako busy. Kwa hiyo unaweza ukafanya mwenyewe ukiwa nyumbani kwako, na sio lazima ziwe hizi za plastiki, hapana. Zinaweza hata zikawa zile za chuma zile. Sawa, zinaweza zikawa zile za vyuma ukawa unaweka mwenyewe nyumbani kwako. Kwa hiyo hilo ni somo nitaka nikuonyeshe tu kwa haraka haraka jinsi ambavyo unaweza ukatumia hii hapa ambayo inaitwa pliers for plastic, lakini sio kwa niaba ya plastic tu, ni kwa niaba ya vifungo vyovyote vile vya chawa.